Sisi tumezoea na tumeona ni kweli president, watu wanasherehekea amefanya vizuri kuvunja baraza lake la mawaziri, lakini isikuwe ni kusikizana ya wanaume wawili out of pressure from Generation Z, ndio ikuwe sasa wengine watupwe nje, ndio maybe ODM ipate nafasi. Kupata nafasi ni sawa, lakini sisi kama wanaazimio tumekwama na Raila Odinga for a long time. Sisi tukasukumana yeye, tunasukumana, tunaenda kuanguka na yeye. Akisonga mbele tunasonga na yeye. Hata wakati huu anataka kwenda African Union Commission kama mwenyekiti, tuko na yeye. Asitusaliti wakati huu tunamhitaji. Kuna yale tunasikia Gen Z, let them demonstrate but peacefully. Wale wanaotaka kushindana na Gavana Wavinya 2027 na Mwangangi, sisi hatuna shida, lakini msijifiche kwa maandamano, mlete wauni wakuje kuharibu mali na kuumiza watu wetu in the name of politics. Ikiwa ni maandamano, ikuwe ya amani, lakini hii maneno ingine wakora wanaletwa usiku kwa sababu unataka kuonyesha hii administration ni mbaya, hiyo tunakujua. Na hakuna vile Gavana Wavinya atamaliza alafu tulete brother yake anaitwa hii mtu ingine ya Mavoko hii. Hiyo haiwezekani. Utoe sister uweke brother. Hapana, tuachane na hiyo mchezo. Hiyo aache. Aende juu, aende chini, aende pembe, hiyo hatutaki hiyo. Kwanza hata Mungu amemsaidia, yeye ni mjumbe na yule mwingine ni gavana. Watu wa Machakos tupewe heshima. Aache kuleta na aache kusumbua mama, aache mama. Sasa wanaume tumekuwa kwa hii kiti, si mama ndiye amepata. Sasa anasumbulia mama kwa nini? Si achane na yeye. Si achane na yeye jameni. Achane na huyu mama amalize. Wangojee Mungu akitujalia atufikishe huko 2032 tupambane na huko. Ama mnasema aje? Mwanaume kwa mwanaume. Na niko na hawa wanaume wako hapa, I know hakuna mahali atapitia.